Bora walibadilisha mchezoni hidi bondia amekuzidi nguvu na amekuzidi kilo. Kwa hiyo cheza usipigane. Na kwa imeonyesha mchezo mzuri na watu wameenjoy safi kama ilivyoona waandishi wa habari.
Kumbe ile kumaliza fight ilikuwa ni mpango kazi ule.
Hapana. Ndio game ilivyo. Hiyo ndio game kwa sababu ndio Sarai ni mzoefu vile vile. Ni mgumu naye ana nguvu nyingi na amenizidi uzito. Kwa hiyo nilikuwa nacheza kwa akili sana ili mradi kwa sababu amenizidi power, amenizidi nguvu na amenizidi uzito. Nimecheza ana middleweight, mimi na kilo 66 lightweight. Tofauti. Kwa hiyo nimetumia akili, nikishana nguvu nikipotea. Yeah.
Kama kuna zilizoingia hivi tukayumba.
Katika mchezo usitegemee kumpiga mtu. Lazima kuna baadhi ya raundi utapigwa. Lakini huwezi kumpiga mtu raundi ya kwanza mpaka ya 10 unaongoza wewe tu. Lazima utaongoza raundi 8, raundi 9, ya 10 utampa mwenzi ataongoza. Kwa hiyo ndio jinsi ilivyo.
Idi, hebu tuaibie siri mabondia ambao wakikaa kwenye strength moja wao wamemaliza fight. Lakini huwa kuna wakati unakuwa orthodox, kuna wakati southpaw. Hebu tupe hii siri, waibie siri kidogo tu.
Siri ya kubadilisha stance, unajua mabondia wengi wa Tanzania tuna bondia wazuri lakini bado hajawa kuna umakini zaidi katika boxing. Ngumi ni mchezo kama draft. Kama unaona draft ndio mchezo wa ngumi ulivyo. Ngumi unatumia akili, unatumia nguvu, lakini huwezi kuzijua bila kupata walimu wazuri. Ukipata walimu wazuri ndio utajua ngumi ni mchezo wa furaha na burudani. Ila ukipata walimu wa kawaida unacheza ngumi kama ni vita. Mchezo ngumi ni burudani, unacheza mbona mimi sijaumia? Wapi nimeumia? Sijavimba, yaani hata kusema ni nirudi ngoni nacheza. Kwa hiyo ni ndio furaha ngumi. Kwa maana kuna makocha walimu wazuri waonyeshe nicheze ngumi ili mradi watu waenjoy pale burudani, watu wa vilingo vyao. Umpige mtu na lokoto raundi ya kwanza ya pili, wataenjoy watu. Watakuwa PR wa aina gani? Lakini maliza raundi watu waone mchezo, au PR kweli? Hapo sawa.
Kocha Edo, Pialali amewaambia ngumi ni sanaa.
Yeah. Ni sanaa ya mapigano.
Ngumi ni sanaa?
Ya mapigano.
Unakubaliana nalo hilo 100?
100%.
Tuambie sasa, hii sanaa nyinyi huwa inawachukua muda gani kuiandaa?
Yani sisi ni sisi tuna msingi kwa sababu amepitia nyanja zote, amacha akacheza mpaka anakuja professional. Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo tumejiandaa kwa muda mrefu. Na sisi tunaweza kumpandisha bondia siku ya kwanza, mechi ya kwanza afu ukashangaa. Kwa sababu ndio tulivyo. Yaani anaweza akacheza mechi ya kwanza afu ukajiuliza huyu ana mechi moja au ana mechi nyingi.
Mechi ya kwanza. Hiyo yote ni kwa sababu ngumi ni
Si ni kawaida kwamba ni sanaa. Yaani si hatufanyi huu mchezo kama wa kwenda kuana, sisi tunacheza tunavyotaka sisi. Tunaweza tukacheza mpaka kila muda unaweza kusema labda sasa hivi. Sasa hivi muda unaisha, sasa hivi. Sasa hivi bondia tucheza naye ni mgumu. Bondia ambaye amekuwa ametuzidi kila kitu. Hasa kwenye upande wa nguvu alikuwa ametuzidi sana. Sasa mimi nikamwambia bondia yangu kutokana na mazingira haya tumsawishi ili awe anatukimbiza muda mrefu naye achoke, tulingane nguvu. Ndio maana baadaye tukawa sawa, lakini wewe ulikuwa unaona Idi hata akipigwa na fola anayumba. Bondia kwa ametuzidi vitu vingi sana.
ilikuwa ikupi uoga wewe kama mwalimu, kwa sababu umemwandaa Idi kwenye weight yake, alafu amekuja bondia ambaye amemzidi weight tena kilo nyingi, sio kilo ndogo. Ilikuwa ikupi uoga wewe kama mwalimu?
Kama mwalimu lazima ipe uoga, na ndio maana tukatafuta game plan. Tukaandaa game plan, tumekuja tumefanikiwa.
Ni somo gani unalotoa kwa walimu wenzio?
Ni kwa yani ni kumwandaa mchezaji katika vile strength, resistance, endurance, yani vivyote tuandae na footwork kwa ajili ya bondia kupambana. Manake Idi kama angekuwa kuandaliwa hapa ingeflashiwa KO na bondia. Kwa sababu Waganda uje wana nguvu. Alafu huyu tulimlazimisha awe anatukimbiza. Tunamtamanisha anapata tamaa anapiga, ndio maana kila wakati anaenda anagonga kamba. Sio kwamba alikuwa anafanya makusudi. Yeye ni bondia kamili. Ana KO, ana mechi 10 KO 7. Ana mechi 7 zote kashinda. Kwa hiyo alichokuwa yani kule kwenda kugonga kamba sio kwa tulipanga matokeo, yani alikuwa anapotea.
Bana kocha sasa, kuna mabondia wengi ambao wako kwenye hii nchi. Ni bondia gani ambao unaona wewe ni potential, akija kwako wewe anaweza kuwa vizuri zaidi ya vile alivyo?
Kwa hapa Tanzania akija kwangu anaweza kawa,
Yaani unamuona ni ana uwezo mzuri kwa ukiangalia kwa jicho lako la ngumi, ana uwezo mzuri, lakini inaonekana kama kuna kitu kiufundi kimepotea. Kwa hivi vitu ambavyo nivyo navyo ambavyo unampa Pialali, ukimpa yeye anaweza kuwa mara mbili ya vile ambavyo.
kuna bondia mmoja chipukizi yuko kwa Kwame, namkubali sana, hata Kwame mwenyewe anajua.
Anaitwa nani?
Jina yule anaitwa Aridi, nadhani anaitwa Aridi. Ni bwana mdogo tu wa miaka kama 10 na kitu, 10 na kitu, namkubali sana.
Ni bondia mzuri ambaye akipata vitu vyako hivi,
Ni mzuri sana na hatasumbua. Yani ni hatari. Ni hatari.
na umeshajaribu kuzungumza na Kwame siku moja moja awe anakuja gym.
Nilizungumza naye na kwamba nilimwambia una hazina ambayo unayo hapo, baadaye itakuja kusumbua sana, na alikubali. Na alisema akipata masaa atamleta.
Coach Manzese Mnaidi Pialali ambaye ni Simba, lakini hata dumu milele.
Ni kweli.
Hata dumu milele, kwa sababu hata yeye kuna vijiti vya watu alipokea. Kuna bondia ambaye mimi binafsi namuona ana potential kubwa. Hamuoni kama kuna haja ya kumsaidia Hassan Ndonga?
Hassan Ndonga ni familia ile. Wala haina shida. Yaani sio aombe. Hassan Ndonga akija tu anapokelewa. Familia hana baya.
Kwa milango ya Hassan Ndonga iko wazi kuja kwenye gym yenu.
Wazi kabisa, haina shida, iko wazi kabisa.
Zungumza na mashabiki wa ngumi, zungumza na watu wa Manzese.
Mimi nawashukuru watu wa Manzese kwa support yao mpaka hapa tulipofika. Japokuwa umeona pale pembeni wafiwa nao walikuwepo wanashangilia upande kulikuwa na kuna wafiwa walikuwa na nani pale?
Wafiwa? Kuna watu wamefiwa?
Haujaona? Kulikuwa na wafiwa pale, piga huyo Idi. Yani wanataka Idi apigwe. Haujaona pembeni pale?
Ndio unanihadisia hivi kocha.
Kulia kwetu kulikuwa na wafiwa pale wa ng'ambo.
Lakini bado wamepigwa wao na wafiwa wao.
Yani ushindi wa Idi wao umewaumiza. Wamekuja hapo, hujaona wamekaa VIP wako kama 7-8. Piga huyo, si mambo wamezungumzia mpaka mambo ya Arusha. Tunajua wanatapatapa.
Kocha, hii vita ya Idi na Mfaume tunaimalizaje?
Hakuna vita.
Yaani kwa maana hizi tambo kwamba sisi tunataka apatikane mmoja kwamba awe top.
Yani kwenye tambo Idi atashinda kwa sababu anashindana na mtu ambaye ameshakufa. Anashindana na mtu ambaye ameshakufa. Utashindana na mtu ambaye ameshakufa. Labda ashindana na familia ya marehemu.
Kwa Mfaume ni ameshakufa, shughuli hana.
Sasa hivi kwenye bolu.
Akikubali kusaini kufight na Idi
Vigezo ana.
hana vigezo.
Labda promoter.
Sasa tuwaambie rasmi kwamba nyinyi habari ya Mfaume mmefunika.
Sisi tumefunika. Tutacheza naye kwa maslahi. Kama kuna promoter anaweza tukacheze na mtu ambaye ana point, aje atusikilize sisi tunataka nini. Hatuna sisi, yeye aje atusikilize sisi tunataka nini, tutacheza.
Idi, hiki ndio kilichopo mezani kwamba mmefunika ukurasa wa Mfaume.
Na umesema kwamba
Hiki ndio kilichopo mezani kwa sasa kwamba nyinyi mmefunika ukurasa wa Mfaume, mnaangalia mbele.
nafikiri mimi focus yangu simfikiri Mfaume. Mimi nafikiria mbele. Mfaume ni bondia ameshapotea. Kwa kwanza arudi, akisharudi kunikelia ndio naweza nikazungumza. Lakini sasa
Unataka akifika nyota ngapi ndo arudi? Kwa sababu sasa hivi yuko inactive.
nafikiri vile nyota 3 au 2.5 sio mbaya.
Na maana Idi tunazungumza safari hiyo ujue, si chini ya miaka miwili hiyo ujue.
Ajitahidi tu kama atafika, lakini hawezi kufika. Kashapotea, atafikaje sasa? Lakini kama akiamua kurudi atafika. Lila kama kwa sasa hivi ameshapotea. Kwa hiyo simzungumzii. Kwanza ajitafute kidogo, nitamzungumzia.
Kwa sasa hivi sio gap lako. Wewe ni bondia gani unatamani sasa hivi aje kwenye ringi umfundishe ngumi?
Kwa hapa kwa Tanzania sijamuona bado. Kwa kilo zangu bado sijamuona. Ila mtu kama atanihitaji sawa, mimi sijamuona bado mpinzani wangu. Na wengi wananijua Simba, naona wengi wa Tanzania, mabondia ya Dar es Salaam hapa wa Tanzania jumla hawanitaki hata kunisikia. Wananijua shughuli yangu. Hawezi kunizuia. Mbona ushamsikia mtu kama Pialali? Na katangaza vita sasa hivi Tanzania Bongo hii na mtoka Pialali au Tanzania hii.
Anasema namkimbia Mfaume.
Nani? Mfaume sio bondia. Mfaume wewe ni yule kondoo mpiga vichwa. Na ameshapotea, ameshaiona mpira sasa hivi. Boxer haiwezi, kuna wanaume huko. Unaona tunapopambana huko. Umeona visiki tunapokutana navyo, Mfaume anaweza kukutana na visiki kama hivi? Unaweza kukutana sasa mimi ni bondia na hapa hapa mechi iliyopita. Bondia anampiga mimi hapa mechi iliyopita, kampiga bondia mpiga Mfaume mara mwenzie. Mfaume kaja kapotea mechi ya juzi. Anaweza kukutana vivyo vyama kukutana mimi. Hiyo sio bondia, yaani hiyo sio mnamzungumzia tu lakini bado hajawa bondia. Akutane na vyuma kama hivi. Alafu sisi ndo tunamsubiri juu.
Zungumza na Watanzania na wana Manzese sasa.
Nasemaje? Kwanza napenda kutoa shukrani zangu kwa Tanzania. Napenda kutoa shukrani Kiwangwa, Bagamoyo, Chalinze kwa sababu wamekuja kunisapoti na wote wameacha shughuli zao kwa ajili ya Pialali. Na kama unavyoona Tanzania wa Manzese, wengine wapo kwenye TV wanaangalia kwa Pialali. Kwa hiyo mimi sina kuwalipa, zawadi yao ni hii hapa mkanda. Hii ndio zawadi yao na mimi napenda kutoa shukrani kwa Tanzania. Nashukuru sana mlikuwa mikoani, mmeombea dua, mwanenu nimeshashinda, washaji zangu walikuwa timu tofauti tofauti. Shukrani, big up sana kwa Tanzania, zawadi yenu hii hapa mkanda. Sina la kuwalipa jamani. Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.